Hello, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Agizo la Majini. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi baba na mama baada ya kuelezwa namna ya kutumia zile nguvu, wakaambiwa kwamba nguvu walizopewa na majini hazitachukuliwa, wataachiwa waondoke nazo kwenda duniani. Na wakakubali. Mama alikubali na Salha akaongea. Sasa mnaweza kwenda. Wakasema tutaendaje sasa? Wakawaambia ficheni kwanza hayo mabegi kwa kutumia nguvu zenu, alisema mfalme, kwa kuwa walikuwa wameshaelekezwa jinsi ya kuzitumia zile nguvu. Haikuwa kazi, waliyashika yale mabegi halafu yakatoweka. Sha! Haya, nendeni sasa. Wakasema subiri kwanza, hivi tukitaka kurudi huku tunafanyaje? Wakasema kwa kuwa mna nguvu, mtanuia tu maneno kwamba tunataka kwenda kwenye mji wa Jozi ulioko chini ya bahari, mtatokezea huku. Aa, alisema Salha. Sawa, aliitikia mama, na Salha akasema tena, semeni mnataka mtokezee Tanzania mkoa gani? Baba akajibu, mkoa wa Pwani, tukatulie huko. Salha akawanyoshea mkono huku mdomo ukitikisika kuashiria anaongea kitu. Mara mwanga mkali ukatokezea, baba na mama wakatoweka. Basi wakatokezea Pwani nje ya hospitali ya Medwell Hospital. Uchungu ukiwa umemshika, manesi wakamuona, wakaleta kiti cha wagonjwa fasta, akakalishwa. Kisha akapelekwa ndani ya hospitali kujifungua. Baada ya dakika kadhaa mbele, akajifungua mtoto wa kike ambaye ndio mimi sasa, wakaniita. Siku zikaenda, hatimaye mama akakaa sawa. Siku moja wakiwa wamekaa kwenye nyumba waliopanga kwa muda hiyo, mama akaanza kumuelezea sasa baba yale yote aliyoambiwa na Salha kipindi yeye amezimia. Basi baba akaelewa sasa kwa nini mkono wake ulirudi ghafla, wakati kipindi yuko kwenye mji wa Jozi kule alikuwa hana mkono, na saizi alivyotokezea huku duniani akaona ana mkono wake tena. Na pia akaelewa kwa nini mama ujauzito wake ulikuwa haraka vile. Basi siku zikaenda, miezi ikakatika, tukiwa tunaishi na mimi hapo ndo wameshanipa jina la Yusrat. Basi siku zikaenda, miezi ikakatika, tukiwa tunaishi maeneo ya Kibaha ambapo ndo tulijenga nyumba kubwa yenye ghorofa mbili. Maisha yetu yalikuwa mazuri sana, maana baba na mama walifungua miradi mingi na kituo cha kulelea watoto yatima. Kwa muda mfupi tu ambao tulikaa pale tulifahamika sana. Watu walishangaa kuona watu tumekuja ghafla tu, halafu tukaanzisha miradi mikubwa kama ile. Ilikuwa ni gumzo pwani nzima iliijua familia ya Mr. Adel. Basi siku moja mama na baba pamoja na mimi nikiwa mdogo tulifunga safari ya kwenda Saudi Arabia kwa wazazi wake na mama. Wazazi wa mama walikuwa wanaishi huko Saudi Arabia. Walipomuona mtoto wao walishtuka sana, maana walijuaga ameshakufa, ila tulieleweshwa vizuri, wakaambiwa kila kitu, wakaelewa. Walifurahi sana kuniona mjukuu wao. Hawakuwa na kipingamizi chochote, wakawapa baba na mama baraka zote, wakawaruhusu waoane. Tukarudi na wazazi wa baba Tanzania, ndoa ikaenda kufungiwa Zanzibar kwa wazazi wa baba sasa. Na wenyewe walielewa baada ya kuelezewa. Baada ya ndoa, wazazi wa mama wakarudi Saudi Arabia, baba na mama pamoja na mimi tukarudi Pwani Kibaha, ambapo ndipo nyumba yetu ilipo. Miaka ikaenda, hatimaye wakapata mtoto mwingine ambaye ndiye mdogo wangu Fahadi. Miaka ikazidi kwenda, hatimaye nikafikisha miaka 8 nikiwa darasa la pili. Mdogo wangu sasa, wakati mimi niko darasa la pili, mdogo wangu Fahadi akiwa na miaka 4 tu. Siku hiyo tulikuwa tumefunga shule mwezi wa 6. Gari ya baba ikaja kunichukua shuleni, nikaenda naye hadi nyumbani. Tulipofika akaniambia, leo mimi, wewe, mdogo wako pamoja na mama yako tunaenda sehemu nzuri kutembea. Sikujua ni wapi, ila nilikubali tu, maana nilipenda kutembea sehemu mbalimbali. Baba aliniambia nilale kwanza, nikiamka ndo tutaenda. Nikalala, nilipoamka nikajikuta nipo sehemu tofauti na nyumbani, pembeni ya kitanda kile kizuri kilichopambwa na vito vya thamani.
Nilichokuwa nimelala mimi, pia alikuwa amelala mdogo wangu Fahadi. Muda si mrefu nikaona mlango unafunguliwa, wakaingia ndani wazazi wangu baba na mama pamoja na watu ambao sikuwajua, ila baba mmoja alikuwa amevaa kitu kichwani kama cha mfalme, yani kama cha kifalme hivi. Nikasikia wakiongea, Salha, huyo ndiye yule mtoto uliyesema tumuite jina la bibi yako Yusrat. Wow, ndio huyu, alisema yule Salha huku akininyanyua kutoka kitandani, huku akinibusubusu. Na yule aliyelala ni mdogo wake anaitwa Fahadi, alisema baba. Hongereni sana, alisema mfalme huku akimpa mkono baba. Wote waliokuwa mle ndani wakawapongeza wazazi wangu. Asanteni sana, alisema baba akipokea hongera yao, wakati Salha akiwa anacheza na mimi. Mara Fahadi akaamka. Na kenyewe kamesema msinitanie, ngoja na mimi niamke, alisema Sulhat. Wote wakacheka. Sulha akasogea hadi kitandani, akamnyanyua Fahadi akaanza kucheza naye. Nyie mshacheza nao sana, tupe na sisi tuwashike hata kidogo, alisema mke wa mfalme Malkia Biyurha. Mama, haya na wewe mshike Yusrati, ila kumbuka ni mama yako huyo, mshike vizuri. Hahaha, wote wakacheka Yusrat. Ilikuwa ni furaha, wale watu wote walitushika huku wakicheza na sisi. Hiyo siku nakwambia walifanya kasherehe kadogo, tulikunywa, tulikula, tulienjoy sana. Baada ya hapo tukatoka, mimi mdogo wangu, wazazi wangu pamoja na Salha akiwa na walinzi. Akaanza kututembeza sehemu mbalimbali za mji ule. Wakati mwingine nilikuwa naogopa, niliona vitu vya ajabu sana. Wakatupeleka sehemu nyingine, kule ndio nilipapenda. Kulipendeza sana, kulikuwa na vitu vingi mno, vitu yani vya ajabu ajabu. Tulicheza kule mimi na mdogo wangu, hakika tulifurahi sana. Baadaye tukaanza kurudi kwenye ule mjengo wa kifalme tukiwa na walinzi pamoja na mwenyeji wetu Salha. Ila nilishangaa kitu, nikamuuliza swali baba. Baba, mbona huku kuna mijengo mirefu lakini hamna hata gari? Salha, kazi yako hiyo, mjibu mtoto, alisema baba akimtupia mzigo Salha. Oh, bibi yangu, huku usafiri wetu ni ule ule kule. Nikageuza shingo kuangalia alichonionyesha. Ilikuwa ni mnyama ambaye sikuwa namjua, ila alikaa kiajabu ajabu tu. Sikuwahi kumuona popote, ila alikuwa amembeba mtu juu huku yeye akitembea. Alikuwa anataka kufanana na farasi kidogo tu, ila hakuwa farasi kabisa. Basi Salha akanionyesha usafiri wao mwingine. Tazama kule juu, alisema Salha, na mimi nikatazama, nikaona mtu anapaa juu akiwa na mabawa. Hey, nilishangaa, nikamuuliza, hichi ni nini? Mbona binadamu ana mabawa na anapaa? Inawezekanaje? Akasema ndio usafiri wetu huku, kila mtu anapaa, alisema Salha. Mimi nikazidi kushangaa. Baba akamvuta Salha pembeni, kisha akamwambia Salha, huoni kama unamwekea fikra mbaya mtoto? Anaweza kuwa anayaota kila siku. Ndio maana mimi nimewafunga wasione kitu chochote. Wewe umewafumbua. Yusrat anaona hadi watu wanaopaa bwana. Wewe unahisi ni jambo la kawaida hili? Hili tukio linaweza likamsumbua sana kichwani. Hapana, haliwezi kumsumbua, maana na yeye mwenyewe anaweza kupaa. Umemfungaje wakati yeye mwenyewe ana uwezo? Hakuna ulichomfunga. Kila kitu alichokuwa anakiona, mengine ameamua tu kuyakalia kimya. Kila kitu alikuwa anakiona, ila alikuwa anayaona vizuri tu, alisema Salha. Baba akashangaa akamuuliza, anaweza kupaa kiaje? Mmesahau mliondoka na nguvu mwilini mwenu? Basi zile nguvu zipo hadi kwa mtoto wenu, hadi kwa watoto wenu wanazo. Hapana, naomba uwatolee, sitaki watoto wangu wawe hivyo, alisema baba akionyesha kushangaa. Ambaye tunaweza kumtolea ni Fahadi tu, ila Yusrat hapana, maana anaonekana ana kipawa kikubwa kia kila walichokuwa wanazungumza.
Nilishangaa kusikia eti na mimi naweza kupaa, nikajisemea nikifika kwetu tajaribu kupaa tuone kama naweza. Nikamfata Salha, nikamuuliza swali lingine. Hivi hapa tuko wapi, duniani au? Mbona pako tofauti sana na duniani? Ona juu kuna maji yakimwagika je? Si tutalowana? Haina haja ya kukuficha, maana wewe una roho ya kijasiri. Angekuwa mtoto mwingine angekuwa ameshalia sana baada ya kuona vitu vya ajabu kama hivyo. Ila wewe unashangaa kidogo tu, huna hata wasiwasi. Unaonekana una uwezo mkubwa sana. Hapa tulipo tuko chini ya bahari. He, chini ya bahari? Ndiyo, chini ya bahari. Ila ukifika duniani usimwambie mtu yeyote, iwe siri yako, sawa? Sawa, nimekuelewa. Basi nilisema huku nikiwa na kamshangao kidogo, ila baada ya sekunde kadhaa mshangao wote ukaisha, nikaona kawaida tu. Basi tukazidi kuzipiga hatua hadi tukafika kwenye jengo la kifalme, nyuma kukiwa tunalindwa na walinzi wengi. Nilishangaa kitu tena. Nilikuwa sijayaona vizuri ile kasri ya kifalme kwa nje. Ilikuwa ni bonge la mjengo uliopambwa na vitu vya thamani mbalimbali. Ulikuwa na ghorofa 4, ila ulivyojengwa sikuwahi kuona Tanzania mjengo kama ule. Nilikuwa nashangaa tu, nikashtuliwa na baba, ndo nikaweka umakini sasa wa kutazama kule tunapoenda. Baada ya kufika ndani ya mjengo, baba na mama wakatupeleka mimi na Fahadi kwenye chumba ambacho tulikuwa tunalala ule muda tulikuwa tumelala. Wenyewe wakafunga mlango kwa nje wakaondoka. Tukabaki mimi na mdogo wangu kwenye kile chumba. Sikuwa nahisi njaa, nikamuuliza na Fahadi akasema na yeye pia hahisi njaa wala nini. Na kwa kuwa tulikuwa tushaoga, tukapanda juu ya kitandani tukalala. Baada ya muda usingizi ukatupitia. Nikiwa nimelala fofofo, niliota ndoto ya kutisha sana, nikashtuka huku nikipiga kelele. Ah! Wakasema, we Yusrat, kuna nini? Mbona unapiga kelele hivyo? Basi nakwambia, walisema baba na mama wakifungua mlango na kuingia ndani ya kile chumba. Sasa nilijikuta niko kwenye chumba cha nyumbani kwetu kule. Nilihema kwa kasi huku nikiwa nimejishika shingoni. Sasa nikasema nimeota napambana na majitu ya kutisha, yakanizidia nguvu, yakataka kunikata shingo, ndo nikashtuka. Pole, ni ndoto tu, pumzika mwanangu, alisema mama. Hapana mama, sina usingizi tena, nilisema huku nikishuka chini ya kitanda kile. Basi kama huna usingizi, twende sasa sebleni ukaangalia TV, alisema baba huku akinishika mkono. Tukatoka ndani ya chumba kile. Tukazipiga hatua hadi sebleni. Tukakaa kwenye sofa. Mfanyakazi wetu wa ndani alikuwa pia amekaa kwenye yale masofa akiangalia na TV. Baba, hivi tumefikaje huku? Si tulikuwa chini ya bahari? We, mtoto wewe unaongea nini? Manini hayo? Alisema mama huku akinikonyeza nisiendelee kuongea. Baba na mama wakavutana pembeni kwenye korido wakaanza kuongea jambo. Mnaona yanayotokea binti yangu? Hadi anayaota yale majitu ya ajabu mlioshindwa kufanya chochote, asiyaone yale majitu kweli? Mke wangu, mi nilifanya hivyo, ila kumbe na yeye ana nguvu kama za kwetu, tena yeye ni zaidi, kwa maana amechanganya nguvu zangu na za kwako. Kwa hiyo nilivyofanya vile asione, kumbe haikusaidia chochote. Alikuwa anayaona yote, kila kitu, alisema baba. Mimi nilikuwa nasikia kila kitu walichokuwa wanazungumza, maana mimi nina uwezo wangu ni mkubwa sana. Basi yule mfanyakazi wetu wa ndani akanisemesha. Nikatoa umakini kusikiliza kule, nikamsikiliza yeye. Na za siku nyingi Yusrat, alinisalimia yule mdada wa kazi. Sijakuelewa za siku kiaje? We si tuliachana jana tu hapa? Hata siku yenyewe haijaisha. Jana? Wakati mmekaa wiki mbili kabisa. Unasemaje ni jana? He, we utakuwa unaumwa malaria wewe. Mwambie mama akupeleke hospitali. We jana si ndio tulifunga shule? Hahaha, acha nicheke. Jana wakati shule mmefunga wiki mbili zilizopita. Du, nilihisi naota. Nilitulia nikafikiria kwa umakini, ila nikawa naona ni jana. Inakuwaje ananiambia eti wiki mbili zimepita kiaje? Basi nilijiuliza bila majibu. Bahati nzuri mama na baba wakarudi, hata kabla hawajakaa nikawauliza, eti mama, tulifunga shule lini? Swali gumu.
Hebu muulize baba yako. Baba, umesikia swali langu? Naomba nijibu. Kwanza, kwa nini unaniuliza hivyo? Dada Safia hapa anasema eti tulifunga shule wiki 2 zilizopita, wakati mimi najua ni jana. Na tena jana si ndio tulienda kule chini ya bahari? Eti, he, we mtoto mbona lopo lopo sana wewe? Hebu funga huo mdomo wako, alisema mama akiniziba mdomo. Akainuka kisha akazipiga hatua za kuondoka na baba akamfuata nyuma. Wakaondoka huku wakiongea. Unaona madhara yanayotokea sasa. Hili ni tatizo na anaweza kuwaambia wanafunzi wenzake wa shuleni kwamba alikuwa chini ya bahari, alisema mama, na baba akauliza, du, sasa tutafanyaje? Hapa inabidi tumwambie ukweli, ukweli wote kwamba yeye ni nani, akuwaje, anajua, awe anajua tu. Ni jambo jema kumwambia ili awe anaelewa, asaidie wenzake wenye matatizo, alisema baba. Basi mimi nikiwa pale sebleni, fikra zote hazikuwa kwenye TV iliyokuwa inaonyesha movie nzuri sana ya katuni. Mawazo yangu yote yalikuwa yanawaza inakuwaje jana inakuwa wiki 2. Nilitoka kwenye dimbwi la mawazo baada ya kusikia sauti ya Safia ikiniita kwa mkazo sana. We Yusrat, wewe ina maana husikii? Mtoto mdogo unakuwa na mawazo hivyo? Unawaza nini? Kwamba una familia? Haha. Unawaza watakula nini watoto wako au? Haha. Hapa alikuwa anaongea huku anacheka na mimi ilibidi tu nitabasamu. Basi Yusrati, Yusrati, nimesikia unasema eti mlikuwa chini ya bahari, kiaje? Ananiuliza hivyo. Eti ni kweli mlikuwa chini ya bahari? Wakati najiandaa kujibu, mara sauti ya mama ikasikika ikitoka nyuma yangu. We Safia, maswali gani hayo unamuuliza mtoto? Yeye alikuwa amelala akaota alikuwa chini ya baharini. Na wewe kwa akili yako ukaamini maneno yale? Wewe unaweza kuishi baharini? Kwa akili ya kawaida tu unaweza? Maswali mengine sio ya kumuuliza, huo unajiongeza tu, alisema mama akionyesha kuwa na hasira kweli kweli. Zima hiyo TV uende ukalale. Usiku huu ushakuwa mkubwa. Na wewe Yusrat, inuka twende ukalale, alisema mama. Dada Safia akazima TV akaenda kwenye chumba chake. Mama akanishika mkono akanipeleka hadi kwenye chumba anacholala. Basi tukafika tukakaa kwenye masofa ya pale chumbani. Kwa hiyo mama, leo hatuli, kwani wewe una njaa? Hapana, sina njaa, ila naona hapakuwa na pilika pilika zozote za kula. Basi kama hauna njaa, achana na maswali hayo. Nataka nikwambie kitu, nisikilize kwa makini. Hiyo siku mama alinieleza mambo yote yaliyowatokea mwanzo mwisho, ndio nikajielewa sasa mimi ni nani. Umeona? Ndio kama hivi ninavyokusimulia wewe. Basi siku zikaenda, hatimaye wiki 2 zikakatika. Siku ya kurudi shule ikafika. Baba alinipeleka na gari lake hadi shuleni, akanishusha, yeye akaenda kazini. Siku hiyo nilikuwa nawaona watu baadhi tofauti kabisa na siku zote. Kuna wanafunzi wenzangu nilikuwa nawaona wanatembea na vitu vya kutisha mwilini mwao. Tuliingia darasani tukakaa kwenye madawati. Punde si punde mwalimu wetu akaingia. Nilishtuka kidogo baada ya kumtazama usoni. Alikuwa na macho yanayowaka kama tochi, yalitisha sana. Basi nikashtua mtu ambaye nakaa naye dawati moja. Nikamwambia, angalia kwenye macho ya mwalimu, unaona nini? Akanijibu, mi naona yuko sawa tu kama siku zote. Nikajua kabisa yale macho sio ya kawaida na yaona mimi peke yangu, kwa kuwa ndio mwenye uwezo wa kuona vitu ambavyo mtu wa kawaida hawezi kuona. Mwalimu akaanza kuita majina, aliita wote akamaliza, kisha akasimama akasema, hivi Lucy Msuya, Jacqueline Gerard, Juma Isa, Maulidi Hamza, Helen pamoja na Roda wako wapi? Mbona leo hawajaja shule? Anayejua taarifa zao ainuke atuambie. Mwanafunzi mmoja akanyosha mkono, akaruhusiwa na mwalimu, akainuka akasema, mwalimu, Lucy Msuya nasikia eti amepotea, wazazi wake wanamtafuta siku ya 3 sasa, haonekani nyumbani. Kuhusu Helen, alifariki wiki iliyopita kwenye mazingira ya kutatanisha, watu wanasema eti ameuawa na wachawi, alisema yule mwanafunzi. Wewe, hilo neno la wachawi toa. Serikali yetu haiamini uchawi kabisa. Huyo atakuwa amekufa kwa siku zake tu. Msije mkaamini uchawi hata siku moja. Sawa, tumeelewana? Ndiyo mwalimu, waliitikia wanafunzi, ila mimi sikuitikia. Nilikuwa nawasikiliza tu.
Haya, ambaye ana taarifa za wengine atuambie. Haya, Zakia hapo sema. Akainuka Zakia akaanza kuongea. Mwalimu, Jacqueline na Roda ni marafiki zangu. Nakumbuka siku 4 zilizopita walinipitia nyumbani wakasema tuje tuisheni, halafu tupitie kwako pale, eti ana shida, una shida na sisi. Sasa mimi nikakataa, maana nilikuwa najisikia vibaya, nikashindwa kuja. Ndio nikawaaga wanakuja tuition wakapita pale nyumbani kwako. Sijui sasa ilikuwaje, ila kesho yake sasa asubuhi nikasikia eti Roda amekutwa amekufa wakati akiwa amelala kwenye chumba chake, na kwa Jacqueline pia nikasikia story kama hiyo hiyo. Kwa hiyo Roda na Jacqueline hawapo tena, wameshafariki. Ah, wazazi wao si wana namba zenu? Mbona hawajatutaarifu walimu? Wana namba zetu. Mwalimu, mi sijui sasa, labda wamejisahau. Halafu swala la mimi kuwaita ni uongo. Mimi sikuwaita, labda waliamua kukudanganya tu, alisema mwalimu. Halafu swala la mimi Basi mara akakatisha kusema. Mara nikasikia mwalimu tena akiongea kimoyomoyo. Mbona naumbuka mimi? Sijui kwa nini nimewaulizia, ningeachana nao tu. Niliyasikia maneno yale akiwa anajiongelesha moyoni. Nikapata picha kidogo. Aha. Basi mwalimu akainuka akaanza kufundisha. Nilikuwa namuona tofauti na siku zote. Nilihisi jambo ila sikuwa na papara. Nilitulia tu tuli huku nikizidi kumsoma. Baada ya kumaliza kutufundisha aliondoka. Masaa yakazidi kusogea, hatimaye muda wa kutoka shule ukafika, tukaruhusiwa kurudi nyumbani. Mi nikamfuata yule mwalimu akiwa amesimama nje ya darasa, kisha nikamuuliza, kitu gani ambacho unakificha? We mtoto, naficha kitu gani kiaje? Hebu nenda nyumbani huko. Mwalimu, mi siondoki hadi uniambie kwa nini unaficha ukweli wakati unajua kabisa sababu ya watoto wenzetu kupotea. He, niliona mshangao mkubwa kutoka kwa mwalimu. Alishtuka, hakutegemea kama nitamuuliza swali kama lile. Hebu nenda nyumbani we mtoto, wenzako wote wameshaondoka, we bado uko hapa. Nitakutandika mimi na fimbo. Ondoka haraka sana, nikifumbua macho nisikuone hapa. Haya, fungua macho, hutoniona kama ulivyosema, nilisema huku nikipotea kimiujiza. Mwalimu alipofungua macho alishtuka, he, baada ya kutokuniona, ila sauti anaisikia. Aliogopa, akaanza kukimbilia ofisini. Mimi nikamwambia, tutazungumza vizuri usiku, takuja kwako, nilisema huku nikiwa sionekani. Mwalimu alikuwa anageuka nyuma kutazama sauti yangu inatokea wapi, ila hakuniona mtu. Akafika ofisini, akafungua mlango kwa pupa, akazama ndani huku akisema, jini, jamani jini. Walimu wenzake pale ofisini walishtuka, wakafungua mlango wamtazame huyo jini, ila hawakuona chochote. Wakaurudishia mlango, kisha wakamfuata yule mwalimu aliyekuwa anajulikana kwa jina la Madam Tina. Wewe umejuaje? Mbona unaingia ofisini unapiga makelele? Umechanganyikiwa au? Hapana, sijachanganyikiwa, ila ni kweli nimeona jini. Sogeeni hapa dirishani niwaonyeshe, alisema Madam Tina huku akiwa anasogea hadi dirishani, na walimu wenzake wakamfuata nyuma hadi dirishani. Haya, angalieni yule pale, mtoto jini, alisema Madam Tina akiwaonyesha walimu wenzake. Mimi nilimpungia mkono nikimuaga huku nikibadilisha macho yangu yakawa yanawaka moto machoni. Ndo alizidi kuhaha huku akitapatapa mle ofisini, akawa anaonyesha walimu wenzake niliposimama. Walimu wakasogea kuangalia, ila hawakuniona wala hawakuona chochote. Wewe utakuwa umechanganyikiwa wewe. Unaonyesha jini wakati sisi hatuoni chochote. Huyu tumpeleke hospitali, atakuwa hayuko sawa. Walimu wenzake wakamtoa ofisini wakiwa wamemshikilia hadi kwenye maegesho ya magari. Jamani, mi sijachanganyikiwa, jini yule pale kabisa hamuoni, alisema huku akitazama niliposimama akielekeza kwa mkono. Walimu na wengine wakaangalia, ila hawakuona chochote. Mi nimewaambia huyu amechanganyikiwa, tuwamuaishe hospitali, alisema mwalimu huku akimuingiza ndani ya gari. Basi madam alikuwa mbishi, hakutaka kuingia ndani ya gari, alikuwa analalamika yeye hajachanganyikiwa. Punde si punde gari la baba likafika pale shuleni.
Nikalisogelea, nikafungua mlango, nikapanda ndani ya gari. Yusrat, pale kuna nini? Mbona kama pana vurugu? Aliniuliza baba. Sikutaka kumficha, nilimuelezea yote mwanzo mwisho. Du, basi huyo mwalimu wenu atakuwa anahusika kwa asilimia kubwa, anatakiwa aeleze vizuri amewapeleka wapi. Anza majukumu, ndo kazi yako hiyo ya kwanza, tetea watu, alisema baba huku akiwasha gari. Tukaondoka maeneo ya pale shule. Basi wale walimu walifanikiwa kumuingiza ndani ya gari Madam Tina. Baadhi wakaingia kumshikilia, maana alikuwa hataki kabisa kupelekwa hospitali, akidai yeye ni mzima. Gari ikawashwa, wakampeleka hospitali ya karibu na shule ile hapakuwa mbali sana. Sasa dakika kadhaa tu wakafika, wakampeleka hadi kwenye kitanda, wakamfunga na kamba ili asipate kufanya vurugu. Daktari basi akamchoma sindano ya kumlaza, maana alikuwa amepandisha mori, hakutaka kabisa kuwekwa pale. Basi jinsi alivyokuwa anakataa na kuleta vurugu, ndio walimu wenzake walikuwa wanaamini kabisa kuwa ameshakuwa chizi. Baada ya muda alitulia akalala. Basi mimi baada ya kufika nyumbani na baba, tulishuka ndani ya gari tukaingia ndani. Nilibadilisha nguo za shule nikamfuata. Kisha nikamfuata mama chumbani kwake, nikaanza kumuelezea yaliyotokea shuleni. Mama, kuna moja mbili. Basi mama alisapoti kile ambacho nilikuwa nataka kufanya. Muda ukaenda, hatimaye usiku ukaingia. Baada ya kumaliza kula, niliingia chumbani kwangu, nikapanda juu ya kitanda nikakaa, kisha nikakunja miguu, nikatoweka ndani ya chumba kile, nikatokezea hospitalini. Madam Tina alishtuka baada ya kuniona pale, alikuwa tayari ameshazinduka. Akapiga kelele, jini huyo, muoneni jini! Basi mle kwenye chumba walikuwepo mdaktari na walimu wenzake wawili. Walishtuka na wenyewe baada ya zile kelele za Madam Tina. Wakajua tayari ukichaa umepanda tena. Wakaangaza angaza ndani ya kile chumba kama kuna kitu, ila hawakuona. Basi wakasema, jamani, kama nilivyowaambia, tumempima, anaonekana hana tatizo lolote, akili zake zote ziko sawa, wala hana shida yoyote. Ndio maana nimewaita usiku huu ili niwaambie, na ingewezekana mngemchukua, maana alikuwa ametulia kabisa, ila nashangaa anapiga kelele hivi, sijui shida ni nini sasa, alisema daktari. Mimi nikamsogelea Madam Tina nikiwa na sura ya kutisha, makucha yangu yalikuwa yamechongoka na meno pia yametokeza, nilitisha sana. Nikamshika mguu kisha nikaanza kumkwaruza kwa kutumia makucha yangu sasa kwa nguvu. Basi kwa kuwa alikuwa amefungwa kamba, akashindwa kuhamisha mguu, ila alikuwa anatapatapa sana. Nikamkwangua kisawasawa, nikamwambia, sema ukweli wako ulioufanya kwa wale watoto wanafunzi wenzangu, bila hivyo na kuua kwa mateso makubwa mno. Nilisema huku nikizidi kumkwaruza hadi kwenye mapaja, damu zilimtoka kweli kweli. Daktari na wale walimu walishtuka baada ya kuona vidonda vya kutisha kwenye miguu ya Madam Tina, huku damu zikimtiririka. Jamani, maajabu gani? Nini hiki? Mbona sijawahi kuona kitu kama hiki? Yaani mtu anatokwa tu na vidonda ghafla tu, alisema daktari. Hata wale walimu walishangaa, wakabaki wameduaa. Mimi nikazidi kumwadhibu huku hadi akasema, jamani, nasema usiniue, usiniue, alisema Madam Tina huku akipiga kelele. Haya, sema haraka kabla sijakukata shingo, nilisema huku nikiwa nimemkazia sura ya kutisha. Alikuwa analia kama mtoto mdogo. Basi akasema, jamani, nasema mimi, nasema. Mwalimu mwenzangu akawa anasema, mwalimu mwenzangu, mimi ndio nimemuua Lucy Msuya, Heleni, Roda, Juma Isa, Maulidi, Hamza, Jacqueline Gerard, wanafunzi wangu wa darasa la pili. He, kiaje, mbona hatukuelewi? Madam Tina akanitazama huku akasita kuongea. Nikazidi kumchoma choma na makucha yangu, akapiga kelele, unaniumiza, nasema niache, nasema. Haya, sema haraka, nilimjibu. Akaanza kuongea huku walimu na madaktari wakisikiliza kwa makini. Miezi 6 iliyopita nilijiunga na Freemason ili niwe tajiri. Nilichoka maisha ya kimaskini. Nilikuwa naishi maisha Kamshahara kenyewe nilikokuwa nakapata kadogo sana, kasingetosha mahitaji yangu. Nilijikuta nakopa mwezi mzima, mshahara ukija unakuta na madeni kibao, nalipa na bado nabaki nadaiwa madeni mengine. Nikamfuata rafiki yangu mmoja, nikamuuliza matatizo nilionayo, nikamwambia, akanielezea. Akaniambia hiyo sio kazi ya kutegemea, hiyo ni ya kujishikiza tu. Leo usiku twende nikupeleke sehemu ukawe tajiri. Uko tayari? Rafiki, sio tutaenda kule unaanza kukataa au unasema uwezi? Hapana. Ukifika kule unatakiwa ukubali kila utakachoambiwa na ufate masharti utakayopewa. Utakuwa tajiri mkubwa sana, alisema yule rafiki yangu. Na kwa kuwa nilikuwa na uchu sana wa kupata mahela na hela nyingi, nilikubali. Akanipeleka kwenye chama chao hicho cha kishetani, nikaungwa na mimi nikawa mwanachama wao, ila wakanipa masharti nimtoe mama yangu. Nikikataa, ila baadaye nikakubali, maana walisema nisipomtoa wataniua mimi, na mimi sikuwa tayari kufa kwa wakati huo. Nikamtoa mama yangu. Ili niuma sana, ila nilijikaza tu hivyo hivyo. Baada ya siku kadhaa nilikuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye kabati langu. Kila siku nikiamka nakuta begi la pesa limejaa mabulungutu ya Msimbazi ya 10,000 10,000. Mara sasa nilikuwa naona raha ya maisha. Nilikuta nakula bata sana hadi nikafikiria kuacha ualimu, ila rafiki yangu akanikataza, akaniambia hutakiwi kuacha kazi. Bila kazi, kukaa bila kazi watakushtukia, bora ujishikize kwenye hiyo hiyo kazi, ila maswali yasiwe mengi. Basi mimi nikakubali, nikawa naendelea na kazi yangu. Nilimueleza rafiki yangu, nilimuelewa rafiki yangu vizuri, nikakubali, nikanunua gari. Najua niliwashangaza sana walimu wenzangu, maana mkifikiria mshahara tunaopewa alafu nanunua gari, iliwachanganya kidogo. Ila niliwajibu mi naishigi kwa malengo na nina miradi mingine inayoniingizia pesa, ndio maana napata pesa za kununua gari. Mlinielewa vizuri, ila haikuwa hivyo. Ile gari ilitokana na pesa za kishetani. Basi siku zilizidi kwenda. Siku moja wakaniambia nimtoe mtoto wangu wa kiume. Nilikataa katu katu, ila rafiki yangu akanishawishi, akajitolea mfano, yeye hana familia kabisa, wote amewatoa kafara. Sikukubaliana naye. Mi nilikaa, ila niliporudi nyumbani nikakuta mtoto wangu ameshakufa. Iliniuma sana. Nikamwambia yule rafiki yangu, mi najitoa kwenye chama hiki, chama chenyewe hiki hapana bwana, haiwezekani. Na pia ule ndo ulikuwa muda wa kupata matunda sasa wa kile nilichokifanya. Mi nikamuelewa kwa shingo upande aliponiambia kwamba nisitoke hapa, saizi ndo unatakiwa upate matunda. Siku zikazidi kusogea, maisha yangu yakabadilika kabisa. Nikawa naishi kwenye mjengo mkubwa wenye ghorofa na magari kama yote. Watu walishangaa sana sana mafanikio yangu ya ghafla, wakasema nimetoa kafara familia yangu, lakini mimi sikujali wala nini, mimi nilijali maisha yangu tu. Basi siku moja wale viongozi wa Kifrimason walinitokezea nyumbani kwangu, wakaniambia siku zijazo kutakuwa na kikao cha wanachama wa Freemason. Kwa hiyo wanatakiwa damu na nyama za watoto wenye umri kati ya 8 hadi 10, wawe 20, na walinichagua mimi nifanikishe jambo lile. Niliogopa sana, huku nikiwa sijui nitaanzia wapi na nitawatolea wapi hao watoto. Ila kwa baadaye nilikuja kupata jibu nilipokumbuka kuwa wanafunzi ninao wanaofundisha pale shuleni wana umri huo huo. Basi nikawaua wanafunzi 6 wa kwenye darasa langu. Kisha nikaenda ile shule ya jirani nikachukua wengine 6, nikatafuta tafuta na wengine, nikakamilisha idadi ya watoto 20 ambao niliambiwa na wale viongozi. Kisha nikawapeleka sehemu husika, na kikao chenyewe kilifanyika juzi tu. Kishafanyika kikao chenyewe. Na nahisi sina muda mrefu wa kuishi duniani, maana wamesikia nimetoa siri zao, hawatoniacha salama kabisa. Naomba mnisamehe sana familia za watoto hao kule walipo, wanisamehe sana, ni shetani tu alinipitia na tamaa za mali tu, alisema Madam Tina huyo, huku akiwa analia. Mi nikatoweka mahala pale, nikarudi nyumbani kwenye chumba changu, nikakaa tuli. Madam Tina baada ya kutoa stori ile iliwahuzunisha sana walimu pamoja na daktari. Hawakuwa na la kufanya, walimuonea huruma tu, wakamuuliza, sasa mbona ulikuwa unalia halafu kuna kitu kama unaonyesha ilikuwa ni nini?
Aliuliza madam mwingine sasa. Akajibu, alikuwa ni mwanafunzi wangu wa darasa la pili na yeye ndio alinifanya niongee stori hii, maana amenitesa akisema niseme ukweli kwa niliyoyafanya. Nahisi ana nguvu kubwa sana, sijui ni za kichawi au za aje, sijui. Ila ameniumiza sana, na hapa alikuwepo ila nyie hamkuweza kumuona, maana mlengwa alikuwa ni mimi, na haya majeraha yeye ndo amenipa. Alisita kuendelea na lile neno baada ya kuona vile vidonda vimepotea na miguu yake imerudi kama kawaida. Alishangaa sana. Hata walimu na madaktari walistaajabu, maana yale majeraha yalifutika kabisa ghafla. Basi punde si punde wakatokelezea viongozi wawili wa chama cha Freemason. Madam Tina alishtuka sana, hadi walimu na madaktari wakahisi kuna kitu yeye anakiona ila wao hawakioni. Basi wale viongozi wa chama cha Freemason wakasema, unajua kabisa adhabu utayoipata, halafu unatoa siri zetu kwa makusudi, si ndio? Jamani, mi mbona sijasema siri yoyote? Hahaha, hujasema siri yoyote? Hujui kama kila siku tunadanganya watu kwamba hatutoi kafara, halafu wewe unatoboa siri kwamba uliua mama yako, mtoto wako pamoja na watoto 20? Kwani uongo si nyie ndio mlionituma? Hata kama ni kweli hutakiwi kusema, maana mtaani chama chenu kinajengwa sifa mbaya hadi watu wanaogopa kujiunga na chama chetu. Kila siku tunapambana kuweka mabango mtaani kuwa hatutoi kafara ili watu waje kwa wingi, halafu wewe unatoa siri kwa kuwa kwa hao watu kwamba wenyewe wakitoka hapo nadhania waende kuwaambia watu wengine, si tutazidi kuwa na sifa mbaya, si ndio? Ngoja nikuonyeshe. Alisema yule kiongozi wa Freemason, kisha akawanyoshea kidole walimu pamoja na madaktari, akawatoa kumbukumbu zote za ile story aliyowahadithia Madam Tina ya kuhusu kuua watoto 20 na kutoa kafara familia yake yote. Basi wakazitoa zile kumbukumbu zote kichwani mwao, kisha wakamgeukia Madam Tina sasa, wakaanza kumnyonga, akawa anatapatapa. Walimu na daktari walishangaa kuona madam anatapatapa huku akiwa anatoa povu. Wakamfungua zile kamba haraka haraka, ila walikuwa wameshachelewa. Madam Tina alifariki pale pale. Basi wale viongozi wa chama cha Freemason wakaondoka baada ya kumaliza kazi yao iliyowaleta pale. Daktari akamsogelea, akasikiliza mapigo ya moyo wake, alikuwa ameshafariki. Hawakuwa na lingine zaidi ya kumfunika na kumpeleka mochwari. Ndio ukawa mwisho wa Madam Tina. Basi mi nikiwa nyumbani kitandani, nilikuwa nashuhudia kila kitu kilichokuwa kinatokea pale hospitali. Baada ya kuona mwisho ulivyokuwa nikalala. Yaani ilikuwa ni kama movie nakwambia naangalia. Alfajiri niliamshwa na mama akiniuliza kazi ile iliendaje. Nikamuelezea kila kitu ilivyokuwa. Akanipa pongezi sana huku akisema mtoto mdogo lakini una akili za kikubwa tena. Hongera sana mwanangu. Asante mama, nilijibu. Ilipofika asubuhi nilijiandaa, baba akanichukua akanipeleka mpaka shuleni. Basi alivyonipeleka baba shuleni, mimi nikaingia, na tukiwa njiani kwanza baba akaniuliza ilivyokuwa na mimi nikamuelezea yote na yeye akanipongeza. Basi ile siku alitaka kuona hadi ninavyoingia darasani. Kwa hiyo nilishuka kwenye gari na yeye akashuka, kisha tukaingia shuleni. Tukakutana na mwalimu mmoja akasalimiana na baba na mimi nikamsalimia, kisha akasema, leo tuna msiba wa mwalimu mwenzetu Madam Tina, kwa hiyo hatutakuwa na masomo leo. Leo ni vyema mtoto huyu ungerudi naye tu nyumbani. Hatutakuwa na masomo kwa kweli, alisema mwalimu, na baba akamuelewa huku akimpa pole kwa niaba ya mwalimu mwenzake. Baba alikuwa anaelewa kila kitu, maana nilimuelezea mwanzo mwisho, ndio maana aliingia na mimi shuleni akiwa anahisi huenda kusiwe na masomo siku hiyo. Basi baada sasa ya kuongea vile, ndio mwalimu wetu wa darasa Kwanza ikabidi amuulize kwanza, aliyefariki amefariki ni nani hasa? Akasema ni mwalimu wao, mwalimu wa darasa lao ili anayosoma mtoto wako. Aha, basi akabidi baba sasa akanirudisha nyumbani na yeye akaenda kazini. Siku zikazidi kwenda, miezi, miaka ikakatika. Hatimaye nikatimiza sasa mimi miaka 15 nikiwa nimeshakumbana na majanga ya kila aina. Nilikuwa nishasaidia watu wengi sana wanaopitia matatizo ya nguvu za giza. Nikiwa sasa form 2, kuna mambo sasa ambayo ni makubwa sana yalianza kutokea. Lakini tutakuja kuendelea katika episodi inayofuata, hivyo kaa tayari na hakikisha usikose hivi punde. Kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza simulizi hizi, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili tutakapoleta zingine uwe wa kwanza kupata taarifa kuwa kuna video mpya inakuja. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.